Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninataka nichukue hii nafasi kuwasalimia nyinyi wote ambao mnanisikiza na ambao mmekuwa mkinitia nguvu kwa njia ya kucomment, kulike na pia kusubscribe yale maujumbe yote ambayo ninafundisha. Na Bwana awabariki sana kwa kunitia nguvu. Kwa hivyo siku ya leo ninataka nifundishe juu ya jina jema, a good name. Hakuna kitu kizuri kama jina jema. Jina jema ni kitu cha maana sana, na ni gumu sana ukute mtoto azaliwe alafu apewe jina baya. Watoto wakizaliwa huwa wanapewa majina mazuri, wengine wanatafutiwa majina ya Biblia, wengine wanatafutiwa majina ya watu wazuri, wanaitwa. Wengine wanaitwa Abraham, wengine wanaitwa Elias kama mimi, wengine wanaitwa Paul, wengine wanaitwa Daniel, wanaitwa majina mazuri. Na ukiona mtu anaita mtoto wake, anapea mtoto wake jina nzuri, anatamani huyo mtoto awe mzuri kama yule ambaye ameitanishwa na yeye. Lakini wacha nikwambie, hata ukipewa jina nzuri, kazi ya kufanyia jina lako ni yako. Wewe ndiye unafaa uifanyie jina yako kazi. Wewe ndiye unafaa ujenge jina lako, ujenge jina lako. Na jina huwa linajengwa na nini? Na yale mtu, mambo yale ambayo mtu huwa anafanya. Jina huwa linajengwa na tabia. Kwa hivyo hata ukiitwa Yesu, uitwe Yesu, upewe jina la Yesu, na usiwe na tabia kama ya Yesu, ukatae kumuiga Yesu, utakuwa Yesu mbaya, utakuwa Yesu mbaya. Kwa hivyo kazi ya kujenga jina ni ya mtu binafsi. Kazi ya kutengeneza jina ni ya mtu binafsi. Hata ukipewa jina nzuri, kazi ya kuitengeneza hiyo jina ni jina yako. Na jina likiwa nzuri, ukitengeneza jina lako liwe nzuri, hata wale ambao wako nyuma yako huwa wanataka kuitanishwa na wewe. Maana jina lako likitajwa, watu wote wanajua ya kwamba huyo ni mtu mzuri, na kila mtu angetaka kuitanishwa na hilo jina, maana ni jina limetengenezwa, ni jina limefanyiwa kazi. Lakini ukiharibu jina, hakuna mtu anatakaga kuitanishwa na wewe. Hata watu wenu hawawezi taka kuitanishwa na wewe, na hata watoto wako wanaweza kataa kuitanishwa na wewe, kwa sababu jina lako umeliharibu na tabia zako. Jina lako umeliharibu na your character.
Unakuta ya kwamba hilo jina limepotea. Kwa hivyo jina linaweza potea. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wanaitwa Judasi? Kwa nini watoto wakizaliwa hawaitwi Judasi? Kwa sababu Judasi aliharibu jina lake. Ni watu wangapi wanaitwa Kaini? Sijawahi sikia mtoto amezaliwa, mzazi amezaa mtoto wake amemuita Kaini. Kwa nini haitwi Kaini? Hatuzai watoto tunawaita Kaini. Na Kaini alikuwa mtoto tu, mtu tu. Ni kwa sababu Kaini aliharibu jina lake. Na ukiangalia wale watu ambao waliharibu majina yao, ambao walikuwa na sifa mbaya kwenye Biblia, hatutakagi kuwapea watoto wetu majina yao. Hata hakuna mtu anaita mtoto wake Esau, lakini Yakobo amezaliwa. Jacob amezaliwa, Joseph amezaliwa. Kwa nini hawazaliwi? Wengine wanazaliwa na wengine hawazaliwi. Ni hao ambao hawazaliwi ni wale ambao wako na sifa mbaya, ni wale ambao walitarnish their name, walitarnish their name. Watoto wangapi huwa tunasikia wengine wanaitwa Abraham, lakini ni kwa nini hatusikii wengine wanaitwa Loti? Kwa sababu Loti alitarnish jina lake, alitarnish jina lake, hakutengeneza jina lake vizuri. Hata kama ameandikwa kwa Biblia, lakini hakutengeneza jina lake vizuri. Wangapi wanaitwa Akan? Sijawahi sikia, kwa sababu Akan aliharibu jina lake. Angalia watu wote ambao waliharibu jina lao. Hakuna watu wengi wanaitanishwa na wao, majina yao ni kama yalipotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza pewa jina nzuri, lakini kazi ya kutengeneza jina ni yako wewe mwenyewe. Na mtu huwa anatengeneza jina lake na karakta zake na vile huwa anafanya. Pointi ingine ni kwamba jina lako likiwa nzuri huwa unapata kibali. Jina likiwa nzuri huwa unapata kibali kwa kila mtu. Kila mtu anakupenda kwa sababu umetengeneza jina lako, na watu huwa wanakufuata kwa sababu umetengeneza jina lako. Lakini jina likiharibika huwa unaondokewa, huwa unaanza kuondokewa na mtu mmoja mmoja, jina lako likiharibika. Once you tarnish your name, unaanza kuwa rejected. Unaanza kuwa rejected na unaanza kuondokewa kwa sababu umetarnish jina lako, umeharibu jina lako, na kwa hivyo lazima uondokewe kwa sababu jina lako sio nzuri. Hakuna mtu anaweza taka kuitanishwa na mtu ambaye ako na jina ambalo sio nzuri. Hapana. Hakuna mtu anaweza kujiitanisha na mtu ambaye ameharibu jina lake. Kwa hivyo wacha nikwambie ya kwamba ukiwa na jina nzuri, ukitengeneza jina lako utapata kibali. Ukiharibu jina lako utaanza kuondokewa na watu. Jambo lingine ni kwamba jina lako likiwa nzuri utafungukiwa na milango.
Lakini jina lako likiwa baya, utakuta milango imefungwa, milango itakufungikia. Milango lazima ifungike kwa mtu ambaye ako na jina baya. Yaani unaenda kuingia hivi unakuta ya kwamba watu wanaangalia tu profile yako, wakiangalia wanasema ya kwamba we kwanza enda tutakuita. Lakini ni vile umeharibu jina lako. Wanaingia kwa TikTok, wanaangalia jina lako, wanakwambia wewe enda, tutajua ni aje. Na wakati huo umeenda kuuliza kazi. Wanaingia kwa Facebook yako, wanaingia kwa YouTube yako, wanaingia kwa social media yako, wanakwambia tutakwambia, we enda tutakwambia. Kwa sababu hata huko kwa social media umeharibu jina lako kabisa. Umeharibu jina lako kabisa kwa social media. Washeni niwaambie, hakuna kitu kizuri kama kuangalia jina lako lisichafuke, jina lako lisiharibike. Usipake jina lako matope. Usikubali kupaka jina lako matope, maana jina ndilo litatumika, ndio funguo ya kwanza kukufungulia mlango. Jina ndio the first key ambayo itafungua milango ambayo unataka ifunguke. Washa vile watu wengine wanatarnish majina ya watu wengine, hiyo haina misingi. Lakini wewe mwenyewe ukitarnish jina lako, hiyo iko na misingi sana, hiyo itakuharibia sana. Jambo lingine niseme ya kwamba jina ndiyo maisha ya mtu. Maisha ya mtu ni jina lake, yamebebwa na jina lake. Kwa hivyo jina likiwa baya, maisha yako yote yameharibika. Jina lako likiwa nzuri, maisha yako yote yatakuwa mazuri, kwa sababu jina lako ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mtu huwa tu anachagua ya kwamba mimi nitatengeneza jina. Na ni vizuri kujali. Tuko na generation ambao hawajali majina, hawajali kutengeneza au kuharibu majina, lakini ni vizuri kujali. Wacha nikwambie, wewe unasoma, masomo sio haitoshi, masomo haitoshi. Hata unaposoma angalia sana jina lako. Sasa ikiwa jina lako hata lilianza kuandikwa kwa black book, ulianza kuandikwa kwa black book ukiwa primary, kwenda secondary, ukaandikwa hiyo kitabu, ukaandikwa karibu upewe G. University nayo jina lako linatajwa, watu wote wanasema wachana na huyo, wachana na huyo. Ni vibaya sana. It's very dangerous. It's very dangerous. Jina lako likiharibika namna hiyo, it's very dangerous. Maana maisha yako yote yataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutengeneza jina ndiyo mambo yote. Kutengeneza jina ndiyo mambo yote. Kubuild jina lako ndiyo mambo yote. Ndio inaweza kukupatia kibali, ndio inaweza kukufungulia milango, ndio inaweza ikakupatia maisha mazuri, jina lako likiwa nzuri. Wale watu na ndio hata mnakuta ya kwamba mtu akikuharibia jina, mtu akiharibia mwingine jina, Hata majaji huwa wanachukulia hiyo ni kosa kubwa sana. Hiyo ni jambo kubwa sana na ambalo linakuwaga na faini kubwa sana kwa sababu ya kuharibiwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Jina kuharibia mtu inakuwaga na faini kubwa, maana hakuna mtu anaweza taka jina lake liharibike, maana jina ndiyo maisha ya mtu, na jina nzuri ni mtu huwa anachagua. Unachagua tu, mimi sitatosheka kuitwa Mary, sitatosheka kuitwa Grace, sitatosheka kuitwa Mercy, sitatosheka kuitwa Blessed, sitatosheka kuitwa Joseph, majina mazuri mazuri, lakini nitatengeneza jina langu, nitatengeneza jina langu. Hata watu wote nikiondoka mpaka wanataka kuitanishwa na mimi, wote wanaitanishwa na mimi, wanajiita kama mimi. Biblia inasema in the book of Proverbs chapter 22 and verses 1, heri kuchagua jina jema. Kwa hivyo jina jema au jina baya ni mtu huwa anachagua. Unaweza chagua kuwa na jina jema au unaweza chagua kuwa na jina baya. Na Bible inasema ya kwamba heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba unafikiria juu ya nini? Kuliko ufikirie juu ya kuwa na utajiri, kuliko ufikirie juu ya kuwa na mali nyingi, fikiria vile ambavyo jina lako litakuwa clean. Maana jina likiwa clean, utakuwa favored wherever you go. Lakini unaweza kuwa na mali nyingi, unaweza kuwa na utajiri, lakini jina lako liwe tarnished, jina lako lishafuke, jina lako lishafuke. Hiyo itakufungia milango, hiyo itakuharibia mambo yako, jina lako likiharibika. Na siku hizi unakuta ya kwamba watu wanatafuta mali, wanatafuta pesa bila kujali majina yao, bila kujali majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujali jina, ujali jina lako. Jina ndilo kila kitu. Your name is everything. Your identity is everything. Is everything. Na ikiharibika, imeharibu mambo yako yote, imeharibu maisha yako yote. Unajua jina huwa linaharibiwa na nini? Na sifa mbaya. Na kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine unauliza kama vile Yesu aliuliza in the book of Matthew chapter 16 and verses 17. Bible inasema ya kwamba kuna wakati Yesu aliuliza watu husema mimi ni nani? Watu huwa wanasema mimi ni nani? Na kila mtu ni lazima ajali hiyo. Watu huwa wanasema mimi ni nani? Kwetu watu huwa wanasema mimi ni nani? Na usipojali, useme ya kwamba sijali vile watu wananiona, sijali vile watu watasema. Ninakwambia ya kwamba you are limiting yourself. You are limiting yourself. Kwa kutojali, you are limiting yourself. Unajifungia milango. Mipaka yako inakuwa midogo kwa kutojali watu wanasema wewe ni nani. Hata kama watu wengine sio right, lakini ni vizuri kujali watu kuwa wanasema wewe ni nani.
Mtu ambaye anataka kwenda mbali, mtu ambaye anataka kuinuliwa, mtu ambaye anataka kuinuka, ni lazima ajali jina lake. Ujali jina lako, uwe unajali jina lako, usiwe careless na jina lako. Hapana, don't be careless with your name. Don't be careless with your name. Kama unataka kwenda mbali, ni lazima ujali jina lako, lazima ujali jina lako. Kwa hivyo Matthew chapter 16 and verses 13, Yesu akauliza watu husema mimi ni nani? Bible inasema ya kwamba wengine wakasema, wengine huwa wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni mmoja wa mitume. Na hakutosheka na hapo, akawauliza na nyinyi, maana mnakuaga karibu na mimi, huwa mnasema mimi ni nani? Unajua wale watu ambao wamekukaribia wanajua wewe ni nani, ni vile hawakuambii. Watu wengi wanajua wewe ni nani, ni vile huwa hawakuambii. Na wengine utasikia fununu wakiongea na fununu huko. Wanasema ya kwamba fulani ako hivi, ako hivi, ako hivi, ako hivi. Lazima ujali hiyo, lazima ujali hiyo. And if it is true, jitengeneze, jirekebishe, maana hiyo itakufungia milango, hiyo itakufungia milango. Usipojali jina lako, milango itafunguka, itafungika. Kwa hivyo chagua jina jema, chagua jina jema kuliko mali nyingi. Na ukiona mahali ambapo kuna mali nyingi lakini ni jina litaharibika, heri uchague kuwa na jina. Unajua mahali pengine ambapo tutapata pesa, mahali pengine ambapo tutapata mali, inakuwaga option. Either uchague mali au uchague jina. Ukipewa option ya kuchagua mali au jina, tafadhali chagua jina. Chagua jina, achana na mali. Achana na mali ya dunia. Wewe chagua jina jema. Hata wewe ambaye umechaguliwa, chagua jina jema. Hiyo ndio itakufanya urudishwe tena, upewe kula tena. Lakini ukichagua mali hautarudishwa. Kwa hivyo Bwana awabariki. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe, na nimekukaribisha hapa uje tubarikiwe pamoja. God bless you, God bless you.